Na mtu anaweza akaekewa mpaka, utafika mpaka hapa, hautavuka, na hapo mawimbi yako yaletayo yatazuiliwa. Huyu mtu aliyeandikiwa utafika mpaka hapa hautavuka, kiuhalisia manake amewekewa nini? Mpaka. Amewekewa mpaka. Kila anapojaribu kuinuka na kupiga hatua, unakuta kuna kitu kinaweza kikainuka. Amepata fedha ghafla, anasema kwamba sasa ndio nataka nijenge nyumba kubwa ya maana, au nataka nifungue biashara Ngaramtoni au mjini. Wakati amezipata zile fedha mara moja, magonjwa unakuta wakati mwingine anaanza kumtafuta. Wakati amepata zile fedha, mtoto ndo anahitajika hela ya kutosha shuleni isivyo kawaida. Wakati amepata ile fedha, lazima kuna kitu kingine ambacho kinainuka. Au hata wakati mwingine anaweza akazipata, alafu ndani yake kuna roho inayomsukuma akatende mambo fulani. Kuna mtu anaweza akauza kiwanja, akauza eneo, akawa mlevi kwanza, yani mlevi wa kutosha. Ile pesa ikampeleka akaanza kuoa wake watatu wanne. Akimaliza hela yote, akili inakaa sawa, ndo anarudi kusema hivi hela imeisha, imeisha. Sema natoka hapo kwa jina la Yesu. Huo nao ni mpaka. Na ndio maana Paulo anasema lile nisilolipenda ndilo ninalolitenda, lakini lile nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Lakini ndani yangu sipendi hicho kitu. Yaani kama ndani yako ambavyo upendi uzinzi, kama ndani yako ambavyo upendi uongo, kama ndani yako ambavyo upendi magomvi, lakini kuna lile liroho la magomvi tu linaloinuka kwako kila wakati, kwenye familia, kwenye ndoa, kwa watoto. Liliwahi kuinuka kwa Paulo, na Paulo akaona mimi sio huyo, kile ninachokipenda sicho ninachokitenda, kile ninachokiwaza sicho ninachokitenda, lakini nikishakitenda ninasema ya kwamba sikutaka kitokee hichi, lakini kimetokea. Lakini Paulo akasema iko nguvu ya msalaba inayoweza kutuhamisha kutoka kwenye giza, kutoka kwenye giza, kutoka kwenye giza na kutuweka kwenye nuru kwa nguvu ya pendo lake. Ninakuombea kwa Bwana, nguvu ya msalaba wa Yesu katika majira ya Kwaresma ikuhamishe wewe kwa jina la Yesu, ikuhamishe wewe kwa jina la Yesu.